Moja kati ya vituko vya uwanjani hapa nje ni shabiki wa Yanga, lakini sasa sijui kaweka nini umesema tuta.
Ili bwana tuta, kwa sababu barabara yetu hii hapa hii tuta hamna, ndio maana nimeliweka hapa ili madi gari itakapokuwa inakuja ikifika hapa inafunga breki, ikifunga breki ndio gari inapoza, watu wanapata kuvuka. Si unajua leo kwa sababu kuna timu hapa mbili zinacheza. Sasa bila kuweka tuta hapa ina maana watu watapata shida, watakuwa wanagongwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nimeweka tuta hapa, gari inapokuja ifunge breki, watu washuka waingie ndani wakaangalie mpira.
Hii ni moja kati ya burudani. Hii nje ya uwanja, hapa ni uwanja wa Taifa. Wewe endelea kusikiliza, pata burudani tu. Azam TV burudani kwa wote. Kuna burudani nyingi.
Baba. Ili hapa. Ili hapa kwanza unaona hili? Ndugu yangu hili kwesha koo. Yaani leo shughuli wanayo. Leo shughuli wanayo. Yaani leo ndugu yangu kwanza tunaenda kuangania goli mbili, hatuwaachi. Hatuwaachi goli mbili.
Sasa subiri. Hebu pigeni yale maneno yenu yale. Hili begi kwanza lina nini begi?
Begi hili hapa bwana, hili begi unaona, ngoja kwanza. Hili begi unavyoliona hili. Humu kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingine vya sanaa. Humu kwenye begi kuna nyoka. Umeona humu kwenye begi. Kwa hiyo sasa kuna vitu kidogo tu nilikuwa nataka nionyeshe Watanzania. Unajua bwana, Watanzania bwana wengine wanakuwa washamba. Kwa hiyo sisi tunaotuangalia hapa live leo, kuna vitu tumekuandalia. Mimi naitwa Babu Ducho, yani Ducho aka mzee wa kutoboa tobo. Leo unaniona live kabisa.
Hebu mtoe nyoka kwanza, maana watu wazidi kusogea karibu.
Sasa nakuonyesha kilichopo humu. Nikitoa nyoka watu watakimbia. Ngoja kwanza naanza kuonyesha
Mtoe nyoka kwanza. Hawa mtoe nyoka kwa sababu gani watu wamezidi karibu.
watu wa mazingira. Naonyesha kwanza kibozo kimoja kimoja. Wewe tulia, naanza.
Karata tu anatoa hizo.
Sasa mnakimbia wapi? Hizi karata zina mambo mengi. Unavyoziona hizi karata huwa nachukuaga hizi nazichanga. Umeona ninavyozichanga? Si ndio anaangalia, ndio mimi nataka nionyeshe live, au sio bwana? Hizi karata nachanga kama unavyoona. Nafanyaje? Nachanga. Na ninapochanga baadaye nachukua moja moja nafanya hivi. Umeona eh? Naofanya hivi umeona? Usije ukasema baadaye huko kuna nini? Umeona hivi naofanya? Alafu baadaye nachukua hizi napuliza. Sasa hapa nachokifanya nafanya hivi. Hapa. Umeona hiyo? Narudisha. Kwamba leo nakwambia kabisa leo Simba wanakwenda kula hizo mbili. Yaani nawang'ang'ania mbili. Ukimwona nyani mzee ujue kavuka mishale mingi sana. Kwa hiyo mpaka anafanya vitu hivi. Oa, Yanga wenzangu tupo. Yanga wenzangu tupo.
Umeona maneno? Yaani leo shughuli wanayo. Yaani hao leo shughuli wanayo. Toa kingine. Toa kingine.
Bana, hii ni nje ya uwanja kuelekea saa 11. Nje huku kuna vitu vingi sana. Lakini vile vile kuwa makini na simu yako.
Yanga wenzangu tupo. Yanga wenzangu tupo. Yanga wenzangu tupo. Sasa angalia itunguli inayofanya. Wewe tulia, wewe tulia. Haijaandikwa jina kama hii ya Simba. Hii tunguli haijaandikwa jina. Sasa naonyesha kwamba Simba wanavyokwenda kuchezea ile migoli miwili. Huyu bwana nikimwambia simama, anasimama. Na akisimama basi ujue Simba anachezea mbili. Kama hajasimama Simba afungwe. Sasa angalia utabiri wangu ulivyo. Moja, naambia nenda kasimame, Simba wanachezea ngapi? Mbili. Nenda kasimame. Kasimama hajasimama? Haya sasa kama tutawahurumia kipindi cha kwanza tuwapige moja, tuwapige moja. Shuka kidogo. Inatosha. Oe, kipindi cha kwanza tunawapiga moja. Piga dadeki. Haya. Tunaomba sasa hiyo. Yanga wenzangu, Yanga wenzangu, Yanga wenzangu tupo. Yanga wenzangu tupo. Amani na umoja na ushindi, si ndio? Yaani mwanzo mwisho. Ndio mimi nilivyowaambia. Yaani hiyo mkubali mkatae kwamba leo wanakwenda kufaizi. Debora naye Debora huyu hapa. Debora naye Debora. Debora naye kila kikukuruka. Au tuwaulishe zamani tano. Tuwaulishe tano. Basi lazima mitano akalie leo. Yaani mimi nakwambia kono la nyani. Hili linaitwa kono la nyani.
Bana poa. Bana, tatizo la umati namna hii, mfuko wangu ulikuwa unacheza. Hapa tatizo simu ipo. Yaani simu ipo. Bana tunatoka.